Ministers, MCAs, the Speaker.
Ni msafara wa gavana wa Kiambu William Kabogo ambaye anazidi kugonga vichwa vya habari kutokana na sera zake, matamshi yake ambayo kila mara yanaibua hisia na ghadhabu miongoni mwa wenyeji wa Kiambu. Ya hivi majuzi yakiwa yamewakera wanawake, sio Kiambu tu bali nchi nzima.
Na inyuĩ airĩtu aya nini mũcarie athuri mũhike, tondũ nĩ inyuĩ mũratũrehera iũndũ ici ciothe na arũme makĩiyũrĩte gũkũ.
Hazungumzii tu mambo ya ndoa, ila Kabogo anapendekeza kuweka vikwazo kwa wanawake ambao wana nia ya kuongoza wala hawajafunga ndoa. Kulingana na Kabogo, hawatoshi mboga.
Kũgũtha 35 ũtarĩ ũrona mũthuri, angalia maneno yako inaenda mrama. Ĩ kana tiguo? Mũndũ ũkũhota gũtwarithia mũciĩ na mbere ona bũrũri nĩ egwĩka atĩa? No ũngĩkorwo ndũngĩhota mũciĩ, na mũciĩ gũtirĩ kĩrĩro kĩingĩ gĩkoragwo nĩ gĩkeno gĩtheri, ona mbu nyingĩ nĩ mbu ya gĩkeno.
Na pendekezo lake,
Rĩu ona nĩ tũgũcoka kuga wenda kwamba gũcagũrwo ũkamba gũka na mũthuri mũkarũgamania hau, wenda gũcagũrwo ũgoka na mũtumia mũgeka atĩa? Rĩu ona wakwa tũtigũcoka gũtigana.
lalama kuhusu matamshi ya Kabogo yanayoonekana kuwadunisha wanawake zikiwa tayari zinamiminika.
Sisi tunauliza kama wamama, after fighting for so many years for affirmative action, is it this government of Jubilee which is implementing devolution that is going to tolerate governors who are looking down upon women leadership?
Sio mara ya kwanza kwa Kabogo kutoa matamshi ya aina hii. Amenukuliwa akisema kwamba lazima wanawake watahiriwe ili kuwapunguzia hisia za kimapenzi. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.